Ni matumaini yangu mzima afya mtazamaji wa MCL Magazetini. Karibu katika kipindi hiki. Kama ilivyo ada, tunafanya uchambuzi wa magazeti matatu ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Kukuletea kipindi hiki, jina langu ni Alex Malanga. Tafadhali makilika nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tuanze na gazeti la Mwananchi. Julius Matias, mhariri wa biashara wa gazeti hili, yeye anampasha msomaji japo kwa ufupi kuhusu kile ambacho wamemwandalia kwa leo.
Habari kubwa katika gazeti lako la Mwananchi ni tahadhari iliyotolewa na Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC juu ya wote waliojenga ndani ya mita 60 kwenye bonde la mto Msimbazi. Baraza hilo limewataka kujiandaa kisaikolojia kwani bomoa bomoa inakuja dhidi yao. Lakini habari nyingine kubwa ni msimamo wa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Mheshimiwa Zitto Kabwe ameutoa baada ya Rais Magufuli kufanya uteuzi wa wanachama wake kadhaa wa kujiunga kwenye utumishi wa umma. Habari nyingine ni ziara ya Rais John Magufuli aliyoifanya jana kwenye ofisi kuu za TAKUKURU na kutoa maagizo kadhaa kwa taasisi hiyo kuchukua hatua thabiti dhidi ya wala rushwa bila kujali ukubwa wao. Kwenye habari za michezo, gazeti la Mwananchi linakuletea uchambuzi juu ya udhaifu wa timu za majeshi katika misimu 11 iliyopita. Itakumbukwa kwenye mechi ya ufunguzi msimu huu timu ya Ruvu Shooting iligongwa goli 7 na Simba Sports Club ya Msimbazi. Ndani ya gazeti hili pia leo tu kuna jarida la Maarifa ambalo lina vionjo na mambo mbalimbali ya elimu yatakayomfaa mzazi na mwanafunzi.
Baada ya kuangazia gazeti la Mwananchi, sasa tuangalie gazeti la Thecitizen. Deogratias Kamagi, mwandishi wa habari wa gazeti hili, yeye anamwambia msomaji japo kwa ufupi kuhusu kile ambacho wamemwandalia kwa leo.
Gazeti la Thecitizen siku ya leo Jumanne lina habari kemkem. Habari kuu ni kuhusiana na kuna kiasi kikubwa cha sukari ya magendo imeingia nchini na inasemekana sukari hii imetoka nchini Brazil, hivyo inatishia soko la wazalishaji wa ndani. Habari ya pili ni kuhusiana na bomoa bomoa itaendelea, na siku ya jana Baraza la Uhifadhi wa Mazingira NEMC limetangaza kubomoa nyumba zaidi ya 17,000 zilizojengwa katika bonde la mto Msimbazi hapa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke kwamba bomoa bomoa imeendelea kufanyika pia katika maeneo ya Kimara kwenye barabara ya kwenda Morogoro. Habari ya tatu ni kuhusiana na kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi nchini Kenya inaendelea katika mahakama kuu ya nchi hiyo. Sasa kupata undani wa habari hii pamoja na habari nyingine kemkem ambazo gazeti lako pendwa la Thecitizen limekuandalia siku ya leo, jipatie nakala yako ya gazeti hili. Asante.
Naam, tuhitimishe kipindi chetu cha MCL Magazetini kwa kuelekea huko viwanjani. Badru Kimwaga, mhariri wa habari wa gazeti hili, yeye anamwambia msomaji ni kitu gani ambacho wamemwandalia kwa leo.
Asante Malanga. Katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo, siku ya Jumanne, stori kubwa kabisa ni kuhusu kiungo mpya wa Yanga Kabamba Shishimbi ameiletea klabu ya Yanga beki mpya baada ya kuangalia mechi mbili kati ya Simba na Yanga, ile ngao ya jamii pamoja na mechi ya ligi kuu ya Lipuli. Ameona kuna udhaifu katika safu ya ulinzi ya timu ya Yanga, na ukizingatia wameondokewa na beki wao Vincent Bossou. Yeye Kabamba amewaambia viongozi wa Yanga kwamba anakuja na beki ambaye atamaliza tatizo hilo. Stori nyingine kubwa ni kuhusu kocha Joseph Omog wa Simba. Amewaambia wanachama wa Simba watulie, kwani utamu unakuja Msimbazi. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu kwa siku ya leo, ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Vile vile kuna taarifa kuhusu mkojo wa Masogange kwamba umekuwa gumzo mahakamani. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu kwa siku ya leo, ataipata kwa undani taarifa hiyo. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa ni kuhusu kipigo cha Arsenal ilichokutana na Liverpool. Kipigo hiyo kimekuwa kimeleta majanga kwa sababu klabu hiyo inashambuliwa kila kona. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu, ataipata kwa undani kabisa uchambuzi wa taarifa hiyo kubwa. Vile vile kiungo wa Liverpool Philippe Coutinho anang'ang'ania kuuzwa. Sasa kuna watu wameibuka wamesema kwamba bwana ni bora auzwe ili kuondoa utata ndani ya klabu hiyo. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu. Vile vile kuna mseto wa habari za burudani, uchambuzi wa michezo ya ndani na nje katika gazeti letu kwa siku ya leo ataipata kwa undani kabisa, apate kopi yetu ya Mwanaspoti.
Kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ulikuwa nami Alex Malanga. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala zako za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Lakini pia tembelea mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu ili uweze kupata undani wa habari hizi. Asanteni na asubuhi njema.